Wafanyakazi zaidi ya 50 wa kiwanda cha kubangua korosho cha Micronix System Limited cha mkoani Mtwara wameandamana kuelekea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao. Ili kujua ni malalamiko gani hayo, basi ungana na taarifa ya Juma Mohamed ambayo inasomwa hapa studio na Saleh Masudi.
Mapema leo wafanyakazi zaidi ya 50 wa kiwanda cha kubangua korosho cha Micronix System Limited cha mkoani Mtwara wanafika kiwandani hapa na kugoma kufanya kazi wakishinikiza kupatiwa haki zao.
Tunanywesha maji, hayo maji wanatumia saa zingine kuogesha mbwa. Mle ndani wao ndio wamefuga mbwa. Wanachukua pale tunaponywa si maji wanaenda kuogesha mbwa wao, wanawekea huko pembeni. Alafu tunaambiwa tunakunywa maziwa. Maziwa si hatunywi maziwa, maziwa wananyeshwa mbwa. Tunavyoshuhudia sisi.
Wafanyakazi hawa ambao wengi ni wanawake wanaulalamikia uongozi wa kiwanda hicho kutojali maslahi yao ya kazi, hali ya kunyanyaswa na kudai kuwa wanakunywa maji ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu.
Tuliojaa wote ni wanawake, lakini wanawake hatuna kupendwa wala nini. Tumechoka kunyanyasika na kiwanda kama kile. Tunaomba mlio juu nyinyi mtufikishie habari.
Mkataba kwanza mwezi mmoja sisi hatukubaliana nao, hatutaki. Na yeye kama anaogopa kulipa PPF kwa sababu sisi tutakaa nyumbani mwezi mmoja au tutafanya kazi bila maelewano mwezi mmoja, basi na PPF wenyewe haikanseli tu, watutoe.
Catherine Julius ni afisa habari wa kiwanda hicho ambaye anatolea ufafanuzi madai hayo ya wafanyakazi.
Kuna matenki mawili ambayo kuna moja la kisima, lingine la maji ya kunywa. Hawezi mtu kuchota maji katika hali ya kawaida, hawezi mtu kuchota maji ya mbwa akampa mtu kunywa. Mimi nilikuja ofisini asubuhi, nikatoka nikaenda bodi ya korosho. Nimerudi, kuna maswala naenda kufuatilia. Nimerudi nakuta watu wako nje.
Baada ya maelezo hayo, wafanyakazi hao wanataka kuandamana kuelekea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao, jambo ambalo wanashindwa baada ya kuzuiliwa na jeshi la polisi kwa madai ya kukosa kibali.